Enough now. Can't ignore our voices. Justice must prevail now. One time. One time. Tunapiga kelele.
Ati nasema Riggy G asikuje Gakoe. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Huyu waziri anaitwa Aden Duale ndiye mwizi sugu katika Jamhuri ya Kenya. Ameiba pesa ya SHA 103 billion. Ameiba pesa ya wagonjwa 50 billion. Anafanya fake claims. Ameweka kampuni yake binafsi inaitwa Convergence ambayo inafanyia kazi Dubai. Nikamuuliza Duale, hii kampuni umeweka Dubai, kwa nini hakuna IT department katika SHA? Nikamuuliza Aden Duale, kwa nini unachukua shilingi milioni 600 kila mwezi tarehe 2 every month unalipa hii kampuni? Akinijibu anasema ati mimi namchukia kwa sababu ni Msomali. Mimi nakwambia Aden Duale, hapana ingiza jamii ya Wasomali kwa shida yako ya ufisadi. Ukiiba pesa ya wagonjwa, jamii ya Wasomali hawakuwa hapo. Ukienda kuchukua pesa ya wagonjwa, umejenga mall pale Kilimani, umejenga mall pale Karen. Hiyo mall hapana ya Wasomali, hapana jamii ya Wasomali, ni ya wewe na bibi yako. Wewe Aden Duale umeiba pesa ya SHA, umenunua helikopta tano. Hizo helikopta tano ni zako, hapana za jamii ya Wasomali. Jamii ya Wasomali ni waungwana, ni wafanyibiashara. It is a decent community that is hardworking. Please don't bring the Somali community into your corruption. Wewe ubebe msalaba yako kama Aden Duale kwa kuiba pesa ya wagonjwa. Duale aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Nimetangaza hapa Mlimani operation inaitwa Fagia, ya kufagia ghasia yote na takataka ya siasa. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kururia, Wamuratha, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanakubali tufagie Kasongo? Bas, nimeona huyu Ruto anatuma watoto kwao nyumbani ya kina Aaron Cheruiyot na watu wengine, huyu Governor Kingi kutukana Uhuru Kenyatta. Wewe Governor Kingi, nikuambie, ulipata hiyo kiti ya speaker courtesy ya kura ya mlima ambayo ilifanya William Ruto akuwe rais. Wewe hapana tukana kiongozi wetu Uhuru Kenyatta. Nimeambia hiyo vijana wanatukana Uhuru Kenyatta, mkome. Uhuru Kenyatta hapana ya rika yenu. Uhuru Kenyatta ni mfalme, ni kiongozi wetu ambaye amestaafu. Nikipata nafasi nikuwe rais ya Jamhuri ya Kenya, nitafanya maneno saba. Ya kwanza, Rais Riggy G atarudisha masomo bila malipo ya shule za msingi ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Harambee! Ya pili, masomo bila malipo ya shule ya Day Secondary School tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, Riggy G atalegeza. Ya tatu, mambo ya Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, ya akina mama wetu wapate watoto bila kusumbuliwa, Riggy G atalegeza. Mambo ya nne, ukulima ya kahawa, majani chai na maziwa, Riggy G ataweka guaranteed minimum return. Tuelewane kabla hujaleta kahawa factory, pesa yako ni ngapi, ndio kila mtu ajue. Mambo ya tano, wafanyikazi wote wa serikali na wale wa kibinafsi, wakiwemo hao police officers, payslip yao imehangaishwa na Kasongo. Ameweka kodi ambaye haieleweki, kodi ambaye haina haja. Hao maofficers na wengine payslip yao imekwisha.
I'll restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing levy nitaipiga marufuku, kila mtu akajenge nyumba kwake kulingana na uwezo wake.